Nina uhakika kwamba mafundisho nayokuletea hapa mara nyingi yana uwezo wa kusaidia na ukasaidia kukafika mbali. Sikiliza mafundisho kama haya.
Mdomo wako unaweza ukasababisha muujiza ambao Bwana ameuleta kwako ukatokea au usitokee. Maneno unayotamka ndiyo yanayotengeneza kesho yako. Mdomo unaumba. Inawezekana Mungu ameshajibu maombi yako, lakini kutokana na maneno yako unajizuilia muujiza wako. Wakati mwingine unalalamika, maisha yangu yamekuwa magumu, maisha yangu ni shida. Kumbe wewe mwenyewe mdomo wako unatengeneza maisha magumu, unatengeneza shida.
Mdomo. Fahamu kwamba mdomo wako, kinywa chako, Biblia inasema kwenye kinywa kunao uzima, kunayo mauti. Jisemee vizuri. Kwani kujisemea vizuri ni shilingi ngapi gharama yake? Yaani kwamba mtu jisemee, useme mambo mazuri kwenye maisha yako ni gharama gani? Jifunze. Wakati mwingi nimekuwa nikihubiri mazoea, toka kwenye mazoea. Usiwe mtu wa kupenda mazoea. Mimi nimezoea tu, mimi ndo nilivyozoea. Jifunze. Mtu hapigi hatua kwa kuwa na vitu vile vile, anapiga hatua kwa kupokea vitu vipya kwenye mindset. Tatizo la mwanadamu ni moyo na hapa. Hivi tunakuletea kwa ajili ya brain yako, ubongo wako upate kuchakata na kuchambua. Na bahati nzuri nakuletea watumishi ambao wenye uelewa mkubwa. Vipi hapo? Barikiwa sana.